Wakazi wa kijiji cha Kimabole, kata ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, wamepigwa na butwaa baada ya mifupa inayoaminika kuwa ya binadamu kupatikana kwenye gunia ikiwa imefichwa kwenye kichaka eneo hilo, na huenda mifupa hiyo ilifukuliwa eneo moja kisha kuwekwa hapo. Mwanahabari wetu Caroline Mugure na mengi zaidi.
Wakazi eneo hili la Kimabole, eneo bunge la Mlima Elgon, wakiongozwa na Richard Wekesa, wameshangazwa na kisa hiki cha kupatikana kwa mifupa na fuvu inayoaminika kuwa ya binadamu kwenye kichaka hiki, wakionekana kupuuzilia mbali kuwa huenda ikawa ni mifupa ya mnyama aina ya mbuzi, ambapo wametaka idara husika kuendesha uchunguzi wa kina na kuwatia mbaroni wahusika.
Tuna mifupa ya mtu imepatikana mahali, lakini iko under OCS Chesikaki na tisha hiyo Cheptais, na tumesema ya kwamba wafanye uchunguzi, mwili ilikuwa ni ya nani na alikufia wapi, kwa nini wameleta kwa boma ya mtu wakaficha katika mawe, na hao watu wenye walifanya hiyo kitendo washikwe waweke ndani, sababu wanataka kuweka mahali hapa kama Shakahola, na hatutaki kuona mambo kama haya katika Mlima Elgon.
Hatundi wasike. Watoto walikuwa wanacheza mpira jana, wakanieleza ya kwamba tuliona vitu kwa mfuko huko kwa mamawe, tukashindwa ni mbwa ama ni pusi. Nikamuulizia, si ungefungua ndani uangalie ni nini? Kijana mtoto wangu akaniambia nifungue ndani ni pengine wameua mtu ameweka ndani.
Hata hivyo, Biros Haoma ambaye amepuuzilia mbali madai kuwa huenda mifupa hiyo ni ya mke mwenza aliyefariki zaidi ya miaka 20 iliyopita na ambaye alifukuliwa na tingatinga ya kulima mchanga hivi majuzi, akidokeza kuwa mke mwenza anayefahamika kama Bill Alice Musunguti Chambisa alifanyiwa mila na desturi kulingana na jamii ya Babukusu kisha kuzikwa eneo mbadala.
Ninasema hivi, nimesikia uchungu siku ya leo kwa sababu Musa hiyo kitu vile alitendeka, alikuwa na manduku ya kina bibi na wakafanya kila kitu. Si mahali wakipata kitu wanasema kwa mbaya. Tunaomba serikali ya Kimabole na maaskari wa Chesikaki wafanye uchunguzi, wajue hiyo kitu inatoka wapi. Si kukuja kwetu kila wakati wanasema kwa mbaya. Na kitu kitendeka tena, mimi tachukua hatua kali kabisa. Mimi nilikuwako na wakatoa kila kitu, wakatoa ng'ombe, wakafanya kila kitu, wakafanya kimila, wakaweka hapo. Si kukuja leo na kukuletea sisi kuresha.
Naibu chifu wa kata ndogo ya Chesikaki Morris Wetala amethibitisha kisa hicho, ambapo ametaka wananchi kuwa na subira wakati ambapo maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai DCI wakiendeleza uchunguzi kutanzua kitendawili hicho.
Hii mifupa imetolewa mahali ambapo mtu alikuwa amezikwa. Mfuko na ilikuwa na murram ndani, kumaanisha wale ambao wanachimba murram katika kwari zetu, inaweza kuwa katika kazi hiyo walikuwa wamefufua mwili ambao ulikuja na ukawekwa hapa. Maafisa wa DCI wanaendelea kufanya uchunguzi ili kubainisha kina cha maneno haya. Nataka kuwasihi watu wetu, nataka kuwashukuru wananchi wetu wa Chesikaki kwa kuchukua jukumu kutuarifu kuhusu jambo hili, na tukashughulikia vitengo vya usalama pia vimekuwa kwa haraka kushughulikia jambo hili.
Nikiripotia mtazamo wa Dira awamu ya saa 1, jina langu ni Caroline Mugure.